Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemjibu Rais wa Marekani Bwana Donald Trump baada ya kumweleza kwamba kiongozi huyo amekuwa moja kati ya viongozi wasiokuwa na shukrani, lakini pia kiongozi ambaye ni dikteta asiyependa uchaguzi. Lakini Trump akidai fedha zote za Wamarekani karibia dola bilioni 500 zilizotumika katika vita. Hata hivyo, Zelensky amemshutumu Trump kwa kurudia habari zilizotolewa na Urusi, akisema kwamba Trump ni muongo kama ilivyokuwa kwa Warusi. Kiongozi huyo wa Ukraine amesisitiza kuwa kiwango cha fedha kilichoidhinishwa ni kidogo zaidi kuliko takwimu zilizotajwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, na kwamba Trump amekuwa ni muongo asiyeeleza ukweli juu ya fedha ambazo Ukraine ilipokea kutoka kwa Marekani. Madai ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba viwango vya kuidhinishwa na Volodymyr Zelensky ni vya chini sana ni habari potofu za Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine amesisitiza akidai kuwa raia wengi wa Ukraine wanaamini uongozi wake. Hata hivyo, hayo yanajiri baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump akimuita Zelensky kwamba ni dikteta asiyependa uchaguzi, huku Zelensky akisema kwamba wananchi wake wanamwamini na bado wanamkubali. Putin aliwahi kusema kwamba huenda ni 4% tu ya watu ambao wanamkubali Bwana Zelensky katika taifa lake, na hiyo 4% huenda ni wale ambao wanaandamana naye mara kwa mara, lakini huenda hata wanajeshi wake hawampendi. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari wa White House kufuatia mkutano kati ya maafisa wa Marekani na Urusi mjini Riyadh, Saudi Arabia siku ya Jumanne, Trump alipendekeza kwamba kiwango cha idhini ya Zelensky nchini Ukraine ni 4% tu. Taasisi ya kimataifa ya Kiev ya sosiolojia KMIS ilisema Jumatano, hata hivyo, kwamba katika utafiti wa mwezi Januari asilimia 57 ya wa Ukraine walionyesha imani kwa Zelensky, ambapo kuna ongezeko kutoka asilimia 54 mwezi uliopita. Zelensky alitaja kura ya maoni ya Ukraine kama ushahidi wa kupingana na mashaka ya Trump kuhusu kiwango cha uungwaji mkono wa umma anachofurahia. Alibainisha kuwa maofisa wa Ukraine wanafahamu habari hizo zisizo na maana na wanatambua kwamba zinatoka nchini Urusi. Aidha, alisisitiza kwamba ikiwa kuna mtu anataka kuchukua nafasi yangu hivi sasa, kamwe haitofanyika. Hata hivyo, hili lilimkatisha tamaa rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kwamba Zelensky amekuwa aking'ang'ania madaraka na hapendi uchaguzi. Hata hivyo, Bwana Volodymyr Zelensky amemtaka mjumbe maalum wa Trump kwa Ukraine Keith Kellogg, ambaye kwa sasa yupo Kiev, kuzungumza na watu na kuwauliza ikiwa wanamwamini rais wao. Kama wanamwamini rais wa Urusi Vladimir Putin, hebu awaulize kuhusu Trump na matamshi yake. Akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatano, Trump aliashiria kutokuwepo kwa uchaguzi nchini Ukraine kutokana na tamko la Zelensky la sheria ya kijeshi. Sipendi kusema, lakini yuko chini kwa idhini ya 4% tu. Alitaja hali ya Ukraine kuwa mbaya, akisema imepigwa kwa wapiganaji na karibu haiwezekani kuishi. Ijapokuwa muhula wa urais wa Zelensky uliisha mwaka jana, hajafahamisha mamlaka kwa spika wa bunge kama ilivyoamrishwa na katiba ya Ukraine. Zelensky amedai kuwa kufanya uchaguzi chini ya mazingira ya sasa ni jambo lisilowezekana kisheria na kiufundi, na kwamba wa Ukraine wangepinga wakati wa mzozo wa Urusi. Pia alidai kuwa iwapo uchaguzi ungefanyika atapata muhula wa pili. Kura za maoni za hivi majuzi, hata hivyo, zinapendekeza kwamba angeshindwa na jenerali mstaafu Valery Zaluzhny katika duru ya pili. Maafisa wa Urusi wameelezea wasiwasi wao kuhusu uhalali wa Zelensky wakisema kwamba mikataba yoyote ya kimataifa anayotia saini inaweza kupingwa. Moscow imeonyesha nia ya kufanya mazungumzo ya amani na Zelensky katika kipindi hiki, lakini bado ina shaka juu ya uwezo wake wa kukamilisha makubaliano yoyote. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.